Tanzania, thamani ya uzalendo wake hatuwezi kuipima. Nani kama mama, Mama Samia, rais wetu, apate baraka zote na ulinzi wa Mola.
Naam, DJ, sasa moshi mweupe umekwisha onekana. Vijana wa hamasa sasa tukae mkao, twende kazi sasa. Twende tuifanye kazi kwa kadri ambavyo tumejiandaa. Karibu.
Lelelelele, lelelele mama, lelelelelele,
Bendera zetu, bendera juu, mikono juu.
lelelelele,
Tunapeleka kulia, tunapeleka kushoto. Bendera juu, mikono juu, watu wote. Namna hiyo.
lelelele mama, lelelelelele,
Ehe. Twende. Hiyo.
na Iringa yote, lelelele mama, lelelelelele.
Makofi na vigelegele. Na ngoja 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 vijana wa hamasa. Tunaanzia kushoto, bendera zetu tunapeleka kulia. Hapo tunakwenda ovyo ovyo. Haya, 1 2 3, kushoto. Twende. Moja kushoto hiyo, twende sasa, twende sasa tumpokee Mheshimiwa Rais. Tunaanzia kushoto, tunapeleka kushoto. Haya.
Weka kushoto.
Haya, weka kushoto. Wote bendera tuweke upande wa kushoto. Upande wa kushoto. Upande wa kushoto sasa. Wote. Wote wote. Haya, twende sasa. Tunapeleka kulia.
Lelelelelele, lelelele mama, lelelelele,
Namna hiyo, unaona inavyopendeza? Ya. Wote wenye bendera na mikono jamani, wale ambao hawana,
lelelele mama, lelelelelele, na Iringa yote, lelelele mama, lelelelelele, madarasa yote, barabara zote, lelelelelele, na viwanja vyote, lelelele mama, lelelelelele, na vijana wote, lelelele mama, lelelelelele,
naomba bendera juu, bendera juu, bendera juu.
lelelelele, lelelele mama, lelelelele,
Bendera isiwe kifuani, bendera juu, bendera juu.
lelelelele, lelelele mama, lelelelelele, na elimu bure, lelelele mama, lelelelelele, zahanati zote, lelelele mama, lelelelelele,
Naam, msafara wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unawasili katika eneo hili la Mapanda.
lelelele mama,
Nitaomba makofi mengi vijana wa hamasa na vigelegele vingi sana.
lelelelele, lelelele mama, lelelelelele, Tanzania yote, lelelele mama, lelelelele, barabara zote, madarasa yote, lelelelelele, na viwanja vyote, lelelele mama, lelelelelele, lelelelelele, lelelele mama, lelelelelele, na Iringa yote nakupenda mama, lelelelelele, lelelelelele,
Na makofi mengi na vigelegele vijana wa hamasa, makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasili katika eneo hili. Makofi na vigelegele. Samia oye! Tanzania oye!
lelelele mama, lelelelelele, lelelelele, lelelele mama, lelelelelele.
Asante sana vijana wa hamasa. Tanzania oye! Samia oye! Asanteni sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Karibu eneo hili, mtaa unaitwa Mapanda. Hapa unakuja kwa kazi kuu zifuatazo. Moja, nitamkaribisha mtendaji mkuu wa wakala ya barabara TANROADS, Engineer Rogatus Hussein Mtibila atoe taarifa ya ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Iringa. Pili, atafanya kazi ya kukupitisha kwenye mchoro huu wa ujenzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Iringa. Pasipo kupoteza muda, Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe mtendaji mkuu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima naomba kutoa taarifa ya mradi wa ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Iringa ambacho utaweka jiwe la msingi hivi punde. Kiwanja cha ndege cha Iringa ni miongoni mwa viwanja vya ndege vya mikoa nchini vinavyomilikiwa na kuendeshwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Historia inaonyesha kuwa kiwanja hiki kilianza kutumika mwaka 1950. Hata hivyo, miundombinu iliyopo hivi sasa ilijengwa kati ya mwaka 1970 hadi 1980 na kiwanja kufunguliwa rasmi mwaka 1982 kikiwa na barabara ya kutua na kurukia ndege yenye urefu wa mita 1679 na upana wa mita 30. Kiwanja hiki kimekuwa kikihudumia abiria wa ndani pamoja na wageni wanaotembelea hifadhi ya taifa ya Ruaha. Kutokana na umuhimu wa kiwanja hiki kwa shughuli za kibiashara na utalii, serikali imekuwa ikikifanyia matengenezo ya mara kwa mara ili kiweze kuhudumia abiria kwa usalama. Kuhusu usanifu, Mheshimiwa Rais, kiwanja cha ndege cha Iringa ni miongoni mwa viwanja vya ndege 11 vilivyofanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ufadhili wa Benki ya Dunia kupitia mradi wa Transport Sector Support Project au TSSP kati ya mwaka 2014 hadi 2017. Viwanja vingine vilivyofanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kupitia mkopo huo ni pamoja na viwanja vya ndege vya Tanga, Kilwa Masoko, Njombe, Singida na Moshi. Upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa viwanja 11 ulifanywa na Yushin Engineering Corporation ya Korea ikishirikiana na kampuni ya Intercontinental Technocrats ya India na kampuni nyingine ya Wonkas Architects kutoka Korea kwa gharama ya dola za Marekani milioni 1,103,000 na shilingi za Kitanzania bilioni 1,912,228,544. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema awali, usanifu huu uligharamiwa na fedha za mkopo kutoka Benki ya Dunia. Kati ya viwanja hivyo 11 vilivyofanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS imeanza kukarabati viwanja vya ndege vya Songea, Musoma na Iringa. Aidha, taratibu za manunuzi kwa ajili ya ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Moshi zipo katika hatua za mwisho. Hali kadhalika, serikali imetenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Lindi ambapo kwa sasa marejeo ya usanifu, yani design review, yanafanyika. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa miradi hii iliyotajwa ya viwanja 11 unafanyika kwa awamu, ambapo serikali imeanza na awamu ya kwanza ya ujenzi wa miundombinu ya barabara za kutua na kurukia ndege, barabara za viungio na maegesho ya ndege pamoja na uzio wa usalama. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Iringa umegawanyika katika awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza inahusisha ukarabati mkubwa wa barabara ya kuruka na kutua ndege kwa kuirefusha kutoka mita 1679 nilizozieleza hadi mita 2100 na upana wa mita 30 kwa matabaka yanayoweza kuhimili uzito wa ndege kubwa aina ya Bombardier Q400. Aidha, Benki ya Dunia waliofadhili upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa viwanja hivi kwa kuzingatia mapendekezo ya ripoti ya upembuzi yakinifu imekubali kufadhili ukarabati na upanuzi wa viwanja vya ndege vya Tanga, Lake Manyara na ujenzi wa jengo la abiria katika kiwanja hiki cha Iringa kupitia Tanzania Transport Integration Project au inaitwa TANTIP. Mkataba wa mkopo kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Benki ya Dunia umeshasainiwa na kwa sasa wakala ya barabara inahuisha makabrasha ya zabuni kwa ajili ya kutangaza zabuni. Mheshimiwa Rais, kiwanja cha ndege cha Iringa kinaunganisha mkoa wa Iringa na mikoa mingine nchini, hivyo kurahisisha shughuli za kiuchumi na kibiashara. Aidha, kiwanja hiki kinarahisisha shughuli za utalii hususan kupitia kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere ambacho kinaunganisha taifa letu na mataifa mengine duniani. Usanifu wa kina uliofanyika kwa viwanja vyote 11 ulifanywa kwa kutumia ndege aina ya ATR 72 ambayo yenyewe inabeba abiria 70 kama design aircraft, isipokuwa kwa viwanja vya ndege vya Moshi, Lake Manyara na Musoma ambavyo Ndege aina ya ATR 42 ambayo inabeba abiria 50 ilitumika kama design aircraft. Hata hivyo, ili kuendana na mipango ya serikali, marejeo ya usanifu yalifanywa ili viwanja vinavyokarabatiwa viweze kuhudumia ndege aina ya Bombardier Q400 ambayo yenyewe inabeba abiria 76 ambazo mahitaji yake yako juu kidogo ya ATR 72 ambayo yenyewe inabeba abiria 70. Marejeo haya yamefanyika kwa viwanja vya ndege vya Songea, Iringa na Lindi. Mheshimiwa Rais, kutokana na usanifu uliofanyika, kiwanja hiki cha Iringa unachokiwekea jiwe la msingi leo kinajengwa kwa viwango vifuatavyo. Kutakuwa na ukarabati na upanuzi wa barabara ya kutua na kurukia ndege yenye urefu wa mita 2100 na upana wa mita 30 kwa kiwango cha lami. Na pia kutakuwa na ujenzi wa barabara ya kiungio yenye urefu wa mita 155 na upana wa mita 23 kwa kiwango cha lami. Kutakuwa na ujenzi wa eneo la maegesho ya ndege, yani apron yenye urefu wa mita 180 na upana wa mita 126 kwa kiwango cha lami. Kutakuwa na ujenzi wa kituo cha huduma za zimamoto pamoja na ununuzi wa gari la zimamoto. Kutakuwa na ununuzi na usimikaji wa mifumo ya kuongozea ndege, ujenzi wa kituo cha umeme, ununuzi wa jenereta, ujenzi wa uzio wa usalama wenye urefu wa kilomita 10, ujenzi wa maeneo ya usalama kwenye barabara ya kutua na kuruka ndege, ujenzi wa mifereji ya kuondoa maji ya mvua kiwanjani, ujenzi wa jengo la muda la waongoza ndege temporary control tower pamoja na mitambo ya kuongozea ndege. Hili ni jengo la muda, lakini katika fedha zitakazokuja za World Bank litajengwa la kudumu. Mheshimiwa Rais, pia kutakuwa na uwekaji wa alama za usalama kiwanjani, na pia kiwanja hiki kinajengwa kwa matabaka makuu matano, ambapo kuna tabaka la kwanza linalojengwa kwa G3 na G7, na pia kuna tabaka la pili ambalo linajengwa kwa G15 lenye unene wa milimita 150. Kuna tabaka la tatu ambalo linajengwa kwa C2 lenye unene wa milimita 100. Tabaka la nne ni tabaka la mawe ya kusaga ambayo inaitwa CRR lenye unene wa milimita 150, na pia kutakuwa na tabaka la tano ambalo ni la lami ambayo inaitwa binder course yenye unene wa milimita 100. Hiyo ni sehemu ya juu ya kutua ndege. Mheshimiwa Rais, mkandarasi anayejenga kiwanja hiki cha Iringa ni kampuni ya Sinohydro Corporation Limited ya China kwa gharama ya shilingi bilioni 63 milioni 742 laki 748 na 90. Hii haihusishi VAT. Na mhandisi mshauri anayesimamia ujenzi wa hiki kiwanja ni TANROADS wenyewe kupitia kitengo cha usimamizi cha kihandisi kinachoitwa TANROADS Engineering Consulting Unit au TECU kwa gharama ya shilingi milioni 848 na laki 140. Mheshimiwa Rais, mradi huu unaendelea na mkandarasi alianza utekelezaji wake tarehe 24 Julai mwaka 2020 na inatarajiwa kukamilisha tarehe 26 Agosti 2023. Kwa sasa mkandarasi anaendelea na ujenzi wa matabaka ya udongo katika barabara ya kutua na kurukia ndege, barabara ya kiungio na maegesho ya ndege. Aidha, ujenzi wa kituo cha zimamoto na ujenzi wa kituo cha umeme unaendelea. Kwa ujumla mpaka sasa tuko kwenye asilimia 27.6. Mheshimiwa Rais, mpaka sasa mradi huu umeajiri wageni 10, yani watu ambao sio Watanzania, na Watanzania walioajiriwa ni 151, ambapo 144 ni operators na wafanyakazi wengine, na wengine 7 ni wataalamu, yani wahandisi na wafani nyingine. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, kabla sijaonesha mchoro, ninaomba kuwasilisha taarifa hii ili sasa niweze kuonesha mchoro namna kiwanja hiki kilivyo.
Asante, makofi mengi kwa mtendaji mkuu wa TANROADS. Na sasa kwa heshima kubwa anamwonyesha mchoro Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Karibu mtendaji mkuu.
Mheshimiwa Rais, kiwanja hiki, hii ni barabara inayotoka Iringa kwenda Dodoma. Kwa hiyo kutakuwa na sehemu ya kuingilia, ni hii ambayo tumeingilia sasa. Itakuwa abiria wanaoingia na wanaotoka watatumia barabara hii ya kuingilia, ambapo watafika kwenye jengo la abiria lililoko hapa. Na ili jengo bado halijajengwa, lakini ndio litakalojengwa na fedha za World Bank. Na hii hapa ni apron, yani parking ya ndege, ambapo runway inayojengwa sasa ndiyo hii inayoonekana hapa. Kuna sehemu hii inajengwa kuanzia upande wa Dodoma. Tumeanzia hii phase 1 ambayo ina urefu wa mita 1670. Hii inajengwa ili upande wa phase 2 huku tutaanza kujenga kuanzia mwezi wa 3 mwakani baada ya kukamilisha upande huu, kwa sababu sasa hivi ndege zinatumia upande huu unaitwa phase 2 ambao una urefu wa mita 1270. Sehemu hii yenye mita 420 Na huku mita 420 ni sehemu ya usalama ambayo kawaida huwa inatakiwa isiwe na kitu chochote, inakuwa ni nyasi tu, kusiwe na mti au kitu chochote, ili ndege ikipitiliza iweze kufika eneo la usalama. Urefu wa eneo lote hili la kiwanja cha ndege hili hapa lilozunguka pembeni hili, hii ndio ardhi ambayo ya hiki kiwanja. Hii ni ardhi, na hizi nyekundu yenye nukta nukta hizi tutakuwa na barabara ya usalama itakuwa inazunguka kiwanja chote, na urefu wote kutoka hapa hadi hapa inafika mita 4.1, na hii eneo lote hili lina ekari 897. Mheshimiwa Rais, kwa sasa tuna jengo la temporary ambapo litakuwa linatumika kabla tujajenga jengo hili la kudumu ambalo ni terminal building ambalo ndio linaonekana hapa mbele yetu, ndio litakuwa linatumiwa na abiria. Baada ya kukamilisha njia hii, tutahama kutoka kule na kuhamia kuanza kutumia jengo hili temporary, na kuna sehemu ya jengo linajengwa la fire, hili litakuwa la kudumu, liko eneo hili kwa kule chini. Na eneo hili ambapo itajengwa jengo la kudumu pia patakuwa na sehemu ya nani ya kuongozea ndege, sehemu ya kuongozea ndege, na kuna majengo mengine kwa ajili ya umeme na mengine. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha.
Asante sana mtendaji mkuu wa TANROADS. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, baada ya kupokea maelezo hayo, tunakuomba ukatuwekee jiwe la msingi la upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Iringa. Naomba tumpigie makofi mengi ya kutosha vijana wa hamasa. Sasa tumpokee Mheshimiwa Rais akielekea kwenye eneo la jiwe.
Imani na rais wetu, tuna imani na mama yetu wote.
Naam.
Samia kweli,
Naomba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa. Oe, sawa. Naomba mheshimiwa mawaziri, waheshimiwa mawaziri tulioko tusogee. Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenyeji, waheshimiwa wabunge, sogee, tusogee, tuweze kusogea upande huu tuweze kupata picha nzuri kabisa. Naam. Ya, nitakuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania ukiongozwa na mwenyeji wako Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, ka kitambaa alafu mtasogeza pale nitakapohesabu. Kwa hiyo nahesabu 3, 2, 1. Nikuombe Mheshimiwa Rais sasa, makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Samia oye! Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba nisome maneno yaliyoko kwenye kibao hiko. Jiwe la msingi la ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Iringa limewekwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 12 Agosti 2022. Makofi mengi na vigelegele.
Samia mama Samia, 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 Samia mama Samia,
Hey! Vijana wa Masa, tusubiri. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa tunaomba sasa uweze kuwasalimia wananchi walioko katika mtaa wa Mapanda, kata ya Nduli, mkoa wa Iringa. Karibu sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
alipe mama
Haya, sasa vijana wa Masa tumpokee Mheshimiwa Rais. Vijana wa Masa sasa.
Samia mama Samia, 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 Samia mama Samia, Samia, Samia we. Samia mama Samia, Samia, Samia.
Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vigelegele na makofi. Iringa oye! Bendera juu za taifa. Bendera zetu juu, juu, juu zaidi. Haya, asante vijana wa Masa. Sasa naomba tutulie, tumkaribishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atusalimie. Tumpigie makofi mengi na vigelegele Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, Karibu utusalimie.
Asante vijana. Iringa oye! Airport oye! Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, uongozi wote wa mkoa na wilaya, serikali na Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa machifu na ukoo wa machifu, viongozi wote, waheshimiwa wabunge mliopo nasi hapa, ndugu Wanairinga, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kamwene. Asante sana ndugu zangu Wanairinga. Kwanza nimshukuru Mungu kwa ziara hii. Niko Iringa, nimeingia jana juzi, jana na leo ya pili, si ndio? Haya, nimezunguka Iringa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Toka jana tumefanya shughuli za maendeleo, lakini tumefanya mikutano maeneo mbalimbali. Nashukuru Mungu kwamba asubuhi hii tumeanza na kazi hii ya kuweka jiwe la msingi la uwanja wa ndege wa Iringa, uwanja ambao toka nimeingia katika mikutano mingi ulikuwa unazungumzwa, ujenzi wa uwanja wa ndege wa Iringa. Leo alhamdulillah tumeweka jiwe la msingi, na kuweka jiwe la msingi maana yake nini? Ujenzi sasa una uhakika. Ujenzi wa uwanja sasa una uhakika. Ni imani yetu kwamba baada ya miezi 18 20 hivi Iringa sasa itakuwa inapokea ndege kubwa. Uwanja huu utapokea ndege kubwa zinazoweza kubeba abiria kuanzia 70 na kwenda mbele. Sasa ndege hizo kwa Iringa nadhani kwa hatua ya kwanza itakuwa inatosheleza sana. Lakini hii ni azma ya serikali kama tulivyoelekezwa na Chama cha Mapinduzi, kwamba tumeelekezwa kufanya marekebisho au kuendeleza aina zote za usafiri, iwe anga, iwe barabara, iwe reli, iwe usafiri wa majini, ili kukuza biashara na kutoa fursa pana ya usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa, na hatimaye kukuza biashara ndani ya nchi yetu lakini na nje ya nchi yetu. Ni imani yetu kwamba Iringa ni wazalishaji wazuri wa chai, ni wazalishaji wazuri wa mazao ya mbao, ni wazalishaji wazuri wa parachichi. Imani yetu kwamba uwanja huu ukikamilika, mazao haya yatakuwa na fursa nzuri ya kusafirishwa kwenda nje ya nchi, lakini na ndani ya nchi maeneo mengine ambao mazao haya yanahitajika. Lakini si hilo tu, uwanja huu pia utaleta sasa utalii wa kutosha Iringa. Iringa tuna vivutio vingi ambavyo bado havijafunguliwa kwa utalii. Lakini Iringa kuna kituo cha utalii ambacho hatujakiendeleza. Sasa kujengwa kwa mradi huu, lakini mnajua kwamba tuna mradi mwingine unaitwa Regrow, na huo mradi upo Iringa, unakwenda nadhani na maeneo madogo mengine ya huku kanda za juu kusini. Kuwepo kwa mradi wa Regrow unakwenda kujenga kituo kile cha utalii ambacho kwa muda mrefu kimeachwa. Sasa miradi hii sambamba, kituo cha utalii, uwanja wa ndege, lakini pia kuna miradi ya barabara ambayo tunakuja kuijenga Iringa. Wakandarasi wako mbioni kutafutwa ili waje kujenga barabara, ikiwemo barabara inayokwenda mbuga ya Ruaha. Kwa maana hiyo, Iringa sasa inafunguka, uchumi wa Iringa utakuwa, na wananchi wa Iringa mtakuwa na pirika za hapa na pale katika shughuli za kiuchumi mbali zilizopo sasa, lakini na hizo zitakazofunguliwa kwa ujenzi wa kiwanda hichi, ujenzi wa kituo cha utalii, ujenzi wa mabarabara kadhaa ambayo tunakuja kuyajenga.
Ndugu zangu wa Iringa, ujenzi wa uwanja huu unapata fedha kutoka maeneo mawili. Eneo la kwanza ni serikali yenyewe inakwenda kujenga uwanja, barabara zile za kutua na kurushia ndege kwa kiwango cha asilimia kamili. Lakini ujenzi wa jengo utakalojengwa la abiria, kupokea na kusafirisha abiria, utakwenda kujengwa kwa msaada wa Benki ya Dunia. Si msaada, ni mkopo, mkopo wa Benki ya Dunia. Kwa serikali nimetafuta fedha zote hizi ili kuifungua Iringa. Ombi langu kwenu, ombi langu kwa Wanairinga ni kuchapa kazi kwa wingi. Anayelima alime kwa wingi. Anayefanya biashara ya msitu na mbao aifanye kwa kiasi cha kibiashara. Anayefanya kazi yoyote ile, lengo lake liwe ni biashara, ili tuweze kutumia ipasavyo miundombinu hii ambayo inaletwa kwenu au inaletwa ndani ya mkoa huu kwa ajili ya kukuza uchumi wa mkoa. Kwa hiyo niwaombe sana, uwanja huu ni wenu Wanairinga. Miradi inayokuja ni yenu Wanairinga. Kwa hiyo Wanairinga, tujipange kulinda miradi yetu, iwe ni miundombinu ya barabara, uwanja huu au miradi yoyote mingine mikubwa tunayoleta Iringa. Mjipange kulinda miradi yenu ili iweze kuchangia uchumi wa mkoa kwa kiasi kikubwa. Ndugu zangu Wanairinga, mimi leo niwapongeze kwamba leo tumeweka jiwe la msingi la mradi huu na kwamba sasa tunaiona Iringa inakwenda kufunguka. Hongereni sana sana sana. Upande wa pili wa ujenzi wa uwanja huu nitateta na wajenzi na wasimamizi, lakini na watu wa wizara. Kuna mambo ambayo nahitaji kuteta nao kidogo. Hayo ni ya ndani, ni ya kiufundi, nitateta na wari wangu huku ndani. Lakini ya ujumla, mimi leo ni pongezi kwa kazi hii ambayo tumeifanya, na Wanairinga jitayarisheni kwa ajira hapa. Nimeambiwa uwanja huu utatoa ajira zaidi ya 150 kwa Wanairinga. Kwa hiyo jipangeni. Na ajira ambazo za juu ndizo zitakuwa za mainjinia na wengine. Kama Iringa mna mainjinia wazuri, basi watachukuliwa hapa. Lakini kazi za kawaida ni hapa Wanairinga. Jipangeni kwa hilo. Nataka kusema ziara yangu ndani ya Iringa kwa kiasi fulani imekuwa na mafanikio makubwa kwangu kwa kuijua vyema Iringa na mambo yanayoendelea, lakini kwenu kwamba changamoto nyingi za mkoa nimezipokea, nyingi tumeshazifanyia kazi na nyingine tunabeba tunakwenda kuzifanyia kazi. Lakini washukuru sana sana kwa mapokezi mazuri, na ni matumaini yangu kwamba uwanjani leo kutafurika Wanairinga, tukazungumze, tuelewane kidogo. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana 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 kwa kunikaribisha. Aya, na mlipo vijana, mama nipo. Asanteni sana, asante sana.
Asante sana, makofi mengi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Samia oye! Haya vijana, sasa wimbo wetu wa kumwaga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana sasa, twende moja kwa moja, tunaanza upande wa kushoto.
Tuna imani na rais wetu
Mikono juu, mikono yetu juu, bendera juu.
kweli, Samia kweli kweli,
Tuendelee, tuendelee vijana, tuendelee.
tuna imani na rais wetu. Alipo mama, alipo mama,
Haya, DJ jiandaa na wimbo ule nani kama mama. DJ, DJ, DJ sasa.
vijana.
Haya vijana, bendera juu, tunaucheza huo wimbo kama ishara ya kuagana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bendera zetu juu, tunapunga namna hii. Haya, tuendelee DJ, twende sasa. Tumpungie Mheshimiwa Rais bendera zetu.